Niweze kumkaribisha ndugu yetu His Excellency the Governor of Nairobi, ndugu Sakaja. I think tutaweka ili atuongoze kwa vipindi vinavyofuata.
Asante sana. Thank you very much. Thank you, Bwana Presiding Clerk, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, Your Excellency, the Prime Cabinet Secretary, Mam Tessie Musalia, Waziri Aisha Jumwa, viongozi ambao tuko nao, viongozi wa kanisa na washiriki wa Friends Church Donholm, Bwana asifiwe. God is good and all the time. Your Excellency, it's a beautiful day. Kwanza ningependa kupongeza kanisa. Ile kazi mmefanya, I know it has taken long, it has not been easy, but when you look around, you should be proud of the work you have been able to do to build this sanctuary. I want to congratulate you on this auspicious day of commissioning the Friends Church Donholm. The sanctuary is beautiful. It is a landmark as you come in. From the time you turn from Outer Ring Road and you join Quaker Road, and you look, when you look along Quaker Road, si tumesema hivyo, it stands out as a beautiful sanctuary. One day in the house of the Lord is better than 1,000 days elsewhere. And true to it, those who have contributed, wale mmechanga, those who have denied themselves, I assure you, when you take care of God's business, He takes care of your business. And I pray that this sanctuary becomes more than just a sanctuary, but a fortress, a place of peace, that the community will come here. Because God's word says we are the salt of the earth. But of what value is the salt if it loses its saltiness, but to be stepped upon and trampled? May this be a fortress in the Embakasi East constituency in Nairobi County. We are proud of what you've done. Na leo, Your Excellency, I'm sure umeenjoy choir. Wenye wameimba hapa. Unajua, nyinyi si watu wazuri. Your Excellency, over Easter, I even invited you. We are the battle of the choirs. More than 80 choirs of Nairobi County walikuja KICC, tuka celebrate Easter in style, wakaimba. We don't compete. The word of God is not competition. But tulipima, wale walishinda walipata 2 million shillings for God's ministry. Number 2 wakapata milioni 1, number 3 wakapata 500. Nyinyi mlikuwa wapi? Where were you? Mlikuwa hapa? No, no. Oh, mlikuwa mnajenga. So utakubali presiding clerk niwachie 100,000 ya choir, kwa sababu from the time we were outside and they were singing, until we've come inside, truly you're being used, and may God bless your ministry. Tunawashukuru sana. I want to thank our preacher of the word today, because the sermon is so timely and has really touched me, that God is a promise keeper. And when you were preaching, I could not stop but remember, because the first reading mlianzia Chronicles, from 2nd Chronicles. And I went back to 2nd Chronicles 1:10, that may God give you wisdom, especially our leader. Because who can lead this Great people of his without God's wisdom. Your story and that of Solomon is the same. Hasn't His Excellency been building churches across the country? Building houses of worship across the country? Be bold, be courageous. Because that God who made you the president did not retire after making you the president. He is still there. And he is a promise keeper. Second Chronicles 1:10 says, give me wisdom and knowledge that I may lead these people, for who is able to govern those people of yours? And I couldn't help, I went back to Joshua. From the beginning, from Moses to Joshua, that God will not forsake you, that he will hold your hand, he will give you courage, he will give you strength. That is the God we serve. And that is the God of the Quaker Church. Ako na wewe. Mtu asikutishe, mtu asijaribu kukuletea baridi. That God is your God. And because you've taught us, you've made us bold as leaders, and I will introduce the leaders here, to not be ashamed of the gospel. Romans 1:16. For we are not ashamed of the gospel of Christ, because it is salvation and the power of God. Si ni kweli? Munaona rais akiwa na aibu kwa mambo ya Injili. Hata waseme nini? Tumetukanwa, ametusiwa, ameambiwa oh, ati kanisa ndo itainua uchumi, ati the solutions you're running. Do not be ashamed, because it is the power of God that has kept us here. Si mnajua ile mambo alipitia, na mimi pia nilipitia, na nawashukuru watu wa Donholm. Asanteni. Your Excellency, in this ward, in this constituency, hawa watu walinipatia kura mingi mingi sana. Watu wa Donholm, Tasia, wapi, nawashukuru. Your Excellency, allow me and the leadership of the church to quickly introduce viongozi ambao tumekuja nao. Viongozi wengi kutoka taifa nzima wamekuja, wabunge, tuko na waziri, tuko na MCAs wetu. Labda nianze na MCAs wa Nairobi County, City County. Tafadhali msimame pale mpo. Our MCAs, asanteni sana. Your Excellency, very quickly, huyo ni Hashim Kamau wa California, ule ni chair Lydia Koth kutoka Lang'ata, our majority whip Roro ama Ronaldo rafiki yako kutoka Umoja hapa ni jirani. Tuko na Susan Makungu kutoka Mlango Kubwa, tuko na Mrefu kutoka Kariokor, tuko na Mofaya kutoka Kayole, tuko na Kwenya kutoka is the mayor of Nairobi, huyo ni MCA wa town CBD. Tuko na Wairia kutoka hapa pia Kayole, asante. Tuko na Sospita from Roysambu, tuko na Martin kutoka Mutuini, tuko na Kimani Mugo kutoka huko Njathaini inaitwaje Zimmerman. Tuko na Korea also from Embakasi Central. Tuko na dada yetu nominated pamoja na Cecilia from Nairobi. This is the deputy leader in the house. Tuko na Mheshimiwa Kimondo kutoka Mukuru kwa Njenga. Tuko na Simba ambaye anaitwa Wahinya kutoka Pangani. Tuko na Karis ambaye ametoka Ruai. Tuko na Runi kutoka Viwandani, Samora kutoka Clay City ambapo unatujengea soko kubwa sana, Your Excellency. Tuko na ndugu yetu Yute kutoka Kahawa. Tuko tena na dada wetu wawili nominated, remind me Beatrice na Njeri nominated kwa chama yetu, na pia mwingine ambaye ameteuliwa Recho, asante sana. Tuko na ndugu yetu Warobi kutoka Molem. Tuko na Mheshimiwa Thiga kutoka Mathare Hospital Ward. Tuko na Katile ambaye ni wa hapa Embakasi from Umoja, alikuwa my chief agent, she's nominated. Na tuko na Ndoch Ndungu kutoka Kiamaiko Mathare. Tupige makofi wote. Oh, wengi bado ni wengi, Your Excellency. Kule nyuma tuko na mheshimiwa kutoka soko la mawe Githurai, Dionysius. Tuko na ndugu yangu Chris mtumishi kutoka Komarock. Tuko na Daktari Clemo kutoka Kahawa West.
Tuko na Wajambi kutoka Dandora. Asante. Your Excellency, I have 140 MCAs and I know all of them. 140. The Nairobi County Assembly is number 2 to the National Assembly. It's bigger than the Senate. So pole nimekanganya kidogo tu, but I know all of them. Your Excellency, pia tuko na wabunge ambao wamekuja from all across the country. I'll ask the members of parliament to please stand up ili tuwajulishe, kuanzia ndugu yetu Dan Wanyama Sitati from Webuye, tuko na Mheshimiwa Adagala from Vihiga County, tuko na Mheshimiwa Haika from Taita County Women Rep, tuko na Mheshimiwa Ikana from Shinyalu, tuko na Mheshimiwa Sloya from Sabatia, tuko na Mheshimiwa Mary Emaase kutoka Teso. Hata hao nawajua, nilikuwa mbunge zamani. Your Excellency, the Prime Cabinet Secretary will introduce those from the national government, but pia the staff from Nairobi County Government. Nimeona Zipora, tafadhali simama. Zipora is in charge of Hustler Opportunities. Tuko na docket inaitwa hiyo, na tuko na Tony Kimani ambao ndo Kanjo 1 in charge of compliance and security, wale Kanjo wa Warungu. Huyu ndio mdosi yao. Asante sana. Your Excellency, because of time, I will not say much. But on top of congratulating the church and really assuring you I'll stand with you, is to acknowledge, and when I came, when you were standing again outside on Quaker Road, you informed me that our county secretary, our new county secretary, Bwana Patrick Analo, is also a member of this church. Na alipata kazi juzi juzi. He wanted to come. I have his apologies because we are undergoing our budget process in Mombasa. He is still there, but he is a big supporter of this church. Pia, Your Excellency, niko na apology ya Weta, the Speaker of the National Assembly, Wetangula Moses amenituma na apology yake. He supports the work that you're doing. Your Excellency, I am also a Quaker, not by association, but by upbringing. The person who taught me how to write, aliweka mkono kwa kalamu kwa mkono yangu, anaitwa Mrs. Lusala from the Friends Meeting ya Kariakoo, ambaye ni Quaker na mnamjua. Na kanisa yangu yenye iliniadapt ya Quakers Nairobi ni Friends Church Kawangware. So pia mchukue salamu kutoka Friends Church ya Kawangware. Your Excellency, we want to thank you for the support you've given the people of Nairobi. From the time we've come in, umetusaidia kuweka maneno sawasawa katika mji wetu wa Nairobi. Without your support, we wouldn't have made the progress we have made. Your Excellency, you'll be pleased to note, because of what you've helped us do in digitization, while many are complaining, between January and March this year, compared to January and March last year, we have increased our revenue by 673 million shillings in 3 months. And that is because of your support. Your Excellency, hapa karibu watu wetu huwa wanaumia sana katika hospitali ya Mama Lucy. You would not imagine Nairobi County, capital ya Kenya, tangu Mungu aumbe Kenya, Nairobi County has never had an ICU, a public ICU. Ni ya Kenyatta Hospital peke yake. We've been able to open already our first ICU at Mama Lucy, and mid next month tunafungua ICU ingine kule Mbagathi of 28 bed capacity. And thank you for your support. Your Excellency, pia ulituambia utatusaidia na huko Mama Margaret Hospital ambayo iko pande ya Kariobangi kupunguza pressure ambayo tunapata Mama Lucy Hospital. Juzi imebidi nibadilishe uongozi yote ya hiyo hospitali because of the challenges we've had. But even if you do that, without us moving the pressure to Kariobangi, we will still have endless problems. For 3 years, Nairobi had no medicine in hospitals. Today, I would dare anybody, uende kwa hospitali yoyote ya county ya Nairobi, ukose dawa, uniambie. Tumenunua dawa ya 244 million that is in each and every facility, from the dispensary at the bottom mpaka Mama Lucy na hospitali zote katikati ya hiyo. And it's because of your support ulituwezesha, na nakushukuru kuongea na KEMSA. The historical debt of 185 million, Your Excellency, I'm glad to report to you that thanks to your assistance, tayari nimeshalipa karibu 80 million because we've been paying them 40 and 40. Actually now it should be 100. Tutaenda kumaliza, but they are still supplying our facilities kwa sababu you believe in community health and universal healthcare. Kwa mara ya kwanza wale community health volunteers, wale ambao wanaingianga mitaani Nairobi, tuko na 7,040 60, 7460, walikuwa hawajaipata hata shilingi. We have been paying them every month. Na nili-instruct Finance CEC Charles Kerich, mimi asinilipe mshahara kabla ya kulipa community health volunteer. To date, Nairobi County, our CHVs are paid on time, and the staff of Nairobi County, na wako hapa watakwambia. Najua wabunge mmekuwa na challenge. Sisi tarehe 27 simu inalia, chapa imeingia, kwa sababu ulituambia pesa mfukoni, na tunahakikisha tunatimiza hiyo. Your Excellency, mji wetu wa Nairobi imekuwa mchafu sana kwa muda mrefu. In this Embakasi East, and I think I saw our sub-county administrator. Ako wapi? Sub-county admin wa Embakasi East. Nafikiri amesimama nje. You can imagine wale walikuwa wanafagia zamani tukiwa watoto kwa ile tunaita kamero, ya inachukua takataka, are still the same ones doing it today. This entire constituency ambayo inaanzia kule iko na Mihango, inashikana na Ruai, has only 7 laborers to clean it. I'm proud to announce, and I thank my MCAs, wamenipitishia budget. Wiki hii vijana 3,500 wanaandikwa kazi ya kufagia na kusafisha Nairobi County, na procurement process inaendelea ya malori zaidi, refuse compactors, to make sure we have a clean city. And on top of that, again, thanks to your support, Dandora waste to energy plant within 30 days will be commissioning somebody to take over the waste to energy to produce 45 megawatts ya stima kutoka ile takataka ambayo tuko nayo kule Dandora. So ni mambo mengi ambayo rais umetusaidia, na tungependa kusema na kuomba kanisa, msichoke kuombea rais wetu, msichoke kuombea viongozi. Biblia inatueleza, I think must be Romans 13, that all authority comes from God. But pray for the leadership of this country. Pia mimi vile mlinishikilia, msiniwache saa hizi. Mtanishikilia jameni, gavana wenu. Tunapanga mabarabara, tumeanza kutengeneza, najua mmekuwa mnaona usafi inaanza kurudi, vijana tunaandika. Your Excellency, our tree planting is about to start. The rains are here. Between me and the Minister for Environment, we are waiting for supplementary kwa sababu ni pesa kila wiki. 12,750 of our young people are going to be engaged. So tunaomba uzidi kutushikilia. Na ningependa kuomba wananchi wetu, it is time to work. The Bible tells us there is a time for everything. The time for politics is over. God has given us leadership. We are thankful for the leadership. Whether or not you voted for the president, he is the president. And he's a president for all Kenyans. Whether or not you voted for me, okay, this is the wrong place to say it because wote mnakaa mlinipigia. But kwa wengine ambao wanasikia, whether or not you voted for me, I am your governor. Hii Nairobi yetu, Excellency, tunasema hakuna pothole ya Wakikuyu na mtaro ya Wakamba, hakuna ukosefu ya maji ya Wajaluo, hakuna njaa ya Mluya tofauti na ya Mkale. We are one people. We will remain united as the people of Nairobi, and we remain fully, fully, Your Excellency, behind you. Allow me, Your Excellency, at this juncture to kindly invite, and before that, presiding clerk na kanisa, nimesikia umesema kuna mambo haijaisha. Sasa mlifanya hii yote bila kutuita. Tuko na imani hiyo ingine pia itakamilika. I am available, but I'll make sure nimekuachia at least half a million kwa kitu yoyote ambayo inaweza anza just as a seed. But whenever there is any need, whenever there is any need for this church, I have just discussed with my majority whip hapa ya kwamba we have passed our physical addressing street naming process. Quaker Road, we will do it. I was not joking. That one we will do, but through the lay down process. Unajua kuna baba yetu mmoja ambaye ni baba yangu, alienda, Your Excellency, akajiandikia jina kwa barabara huko Kileleshwa, ikakuwa mchezo ya paka na panya ile Atwoli Road. Sasa inawekwa leo, kesho inatolewa, inawekwa kesho wanainyang'anya. So we will not do that for Quaker Road. We will do it properly.
Hata yake nitairudisha tena kwa assembly ili it's okay, it's good to be named, ili ifanywe kwa njia mzuri, because our God is a God of order. Thank you so much and God bless you. Your Excellency, the Prime Cabinet Secretary, karibu.